Imeanza kupungua sana kwa Young Africans kuelekea kwenye hizi mechi za hivi karibuni kutokana na matokeo ambayo anayapata. Mwanzo tulidhani kwa sababu timu imeshaonekana, imecheza na Augsburg, imecheza sijui mechi nyingi nyingi na vitu kama hivyo, ndio maana waone wakifanya hamasa ile, kwa sababu hizi mechi zinahitaji mara nyingi zikuwa zinafanyiwaga hamasa namna yake. Alex, unajua, pamoja na Gwamaka.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni kama hamasa haifanyiki vile ambavyo inafanyika, labda kwa sababu ya matokeo ambayo Young Africans wanayapata. Ni kama pia department ya habari nayo inaona okay, kazi kubwa tuliyoifanya inalipa sasa hivi, hakuna haja ya kufanya promotion kubwa watu kwenda tena uwanjani.
Unajua kwenye hizi hatua za awali hizi Yanga wanacheza na timu nyingi ambazo ni dhaifu kiasi kwamba matokeo yake yanajulikana hata kama yani watu wanayahisi kabla hata mchezo hujachezwa. Kuanzia ukiangalia tu hata kwenye quality ya wachezaji, performance ya mchezaji mmoja mmoja, team collectively. Ukipima leo Yanga na timu kama Vitalo au na timu nyingine yoyote ambayo inacheza kwenye hizi hatua za awali, unaona Yanga wako mbali kidogo, wapo kwenye daraja la juu tofauti na hizi timu zingine. Sasa Yanga ubora wake na ukilinganisha na hizi timu unasababisha watu washindwe kwenda uwanjani kutazama zaidi mechi zao kutokana na kile ambacho tayari wanakifanya kwenye mpira. Kwa hiyo nafikiri udhaifu wa hizi timu ambazo wanakutana nazo kwenye hatua ya za awali ndio ambao umesababisha kusiwe na hamasa kubwa kuelekea kwenye hizi mechi. Lakini mind you, kama ingetokea labda leo hizi timu ambazo tunazizungumza hapa zingekuwa ni zile timu za madaraja ya juu kidogo ambazo zina uwezo wa kutoa ushindani mkubwa, ile ingepelekea hata mashabiki tu wenyewe tu kuhamasika kwenda viwanjani au kitengo cha habari kutoka kuanza kutembea mtaani kuhamasisha watu kwenda uwanjani, kwa sababu mnahitaji nguvu ya mashabiki, lakini pia na mnahitaji pia nguvu ya wachezaji.
Yeah.
Lakini kwenye mechi kama hizi, yani mnajua kabisa kwamba nguvu tu ya wachezaji ni kubwa. Kwa hiyo hata kama mashabiki wasipoenda viwanjani, kushinda kuko pale pale. Lakini kwenye zile mechi ambazo zina intensity kubwa zile ndo mnahitaji hiyo nguvu hiyo ya aina mbili.
Mimi unajua kwa nini unajua Gwamaka nimeileta hii kama hoja tuijadili, eh? Nilimsikia rais wakati akizungumza juzi chombo kimoja cha habari, akaulizwa kama Simba inampa pressure wakielekea kwenye mechi yao. Majibu yake nafikiri wote mliyasikia, eh? Sasa yale ndio akanifanya na mimi kufikiria okay, ndio maana pia sasa hivi kama huioni promotion kubwa Young Africans wakifanya kwenye mechi zao, huioni kwenye level hiyo, tafsiri yake ni kwamba ameshaona okay, sisi ni wakubwa, nani wa kutupa hiyo pressure?
Lakini pia Tagato, unajua kitu kimoja, hamasa za kujaza uwanja kwa ajili ya kupata matokeo zimeanzishwa na klabu gani? Ukizitazama yani za watu waje uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Nafikiri Simba ndo klabu ambayo ilitengeneza hayo mazingira ya kufanya hizo hamasa, sio kulipia kununua tiketi za watu waje bure, no, kufanya hamasa kwa ajili ya kuweza labda kulipa kisasi. Nakumbuka Simba kati kipindi kile ndio inaanza kucheza baada ya kukosa kwa muda mrefu kuingia katika hatua makundi na kufika robo finali, kipindi cha Patrick Aussems, ndio ule msimu ambao Simba anaanza game mbili away, anacheza na AS Vita anafungwa goli 5, anakwenda pia Misri kule Cairo pale anafungwa goli 5. Baada ya kurudi huku ndo zikaanza zile kampeni kutokana na umati wa watazamaji ambao walitokeza Kongo, Misri kule, ukatengeneza mazingira na kina Manara kaanzisha hizo kampeni za kujaza uwanja kwa ajili ya kuweza kutia hamasa kwa mashabiki. So Simba amejijengea hiyo, na ndio maana wameweza kuzoea katika hayo mazingira yote ya kwamba timu hata kama tayari ishapata matokeo, timu hata kama bado ina kikosi bora, lakini wao hamasa yao ya kujaza uwanja ni sehemu ambayo walijitengenezea hayo mazingira. So kwa Young Africans ilikuja tu baada ya timu yao muda mrefu kukosa timu yenye ubora, kwa kila mshabiki akawa anatamani kuhamasika kuweza kuwatazama kikosi chake kwa macho yake ya kawaida. Lakini mimi nitaendelea kurejea kauli yangu kwenye masuala ya kujaza uwanja, kwenye masuala ya hamasa ya timu, Simba mashabiki wao imeingia sana akilini. Hii nguvu ambayo tunasema Yanga ni kama imepungua, hata Simba imepungua, lakini Simba tayari
Dimbani. Dimbani.